Umeona?
Mchezo unaofuata dhidi ya JKT, mnarudi kule kule ambako mnasema kuna viwanja vibovu.
Ndio.
Wewe unaweza ukazungumzaje mchezo?
Kwa JKT pale kuna kina Ndemla, kuna kina Ajibu, kuna Mzabilu, unaona? Kwa hiyo pale kuna mtoto Dilunga, kuna Miraji Osmani, kuna John Bocco. Boko ndio viwanja vyake. Anapowekewa Boko huwa ana wasiwasi kwenye viwanja vibovu. Umeona?
Mama, mimi nikuulize swali moja la mwisho la kizushi.
Ndio.
Tarehe 18 mnacheza dhidi ya watani wenu.
Kabisa kabisa.
Tutarajie nini?
Tarehe 18 sisi wala nyinyi tarajieni kama mlichokitarajia. Kama mlichokitarajia kwenye FA ndio mtakitarajia tarehe 18.
Kwenye FA tunazungumza goli 4 hizo.
Goli 4.
Kwa hiyo na tarehe 18 unamfunga goli 4.
Mimi sizungumzi 4 tarehe 18. Mimi nazungumza magoli. Nazungumzia magoli tu.
Magoli mangapi?
Magoli yoyote, yawe mawili, yawe matatu, liwe moja, bora goli limeingia. Goli limeingia, wao hawana goli. Goli limeingia kwetu sisi, wao hawana goli kwetu. Hawatupigi goli.
Niliwaambia hivi, Bernard Morrison iko siku atakuwa anafanya vitu ambavyo mashabiki wa Simba uwanja utakuwa unalipuka mzima. Nadhani leo hapo dakika ya 90 mpira unakwisha tu. Uwanja mzima ulikuwa umeshainuka na watu hawaelewi kama mpira umeisha, wanajua kama mpira bado unaendelea. Kwa sababu burudani za yule bwana mdogo. Mpira amepiga pasi kwa kutumia mgongo, mpira unateremka afu unaenda kwa mtu, afu anapewa kwa mbele, anaenda anampa mtu pasi, anafunga bonge la goli yule Christian Mugalu. Simba kwenye klabu bingwa Afrika, ama hakika tutachafua sana na tutakichafua na tutafika mbali sana. Watu wengi hawatuamini. Walituzomea misimu iliyopita ile, wakawa wanatuambia tumepigwa 5 kule, tumepigwa 5 tena. Wanaume hatimaye wale wametinga. Kwa hiyo hata mwaka huu yani wajue watazomea sana, wanaume wale wanaendelea na tunapata pesa.
Dodoma. Kuna siku tumefungwa Dodoma sisi.
Ndugu yangu, kumbe Dodoma.
Dodoma sisi ni kwetu.
Nilijua unasema tunaenda.
Umeelewa? Alafu kuna kitu Mwatakiwa mkifahamu.
Dodoma.
Mpira wa Simba, uko aina 3 au 4. Njoo kwa staili ya kupaki. Sisi tunafokonyoa. Tukifokonyoa tunakuweka.
Ndio.
Ukija uchezee mpira.
Ndio.
Ndo yale yaliyokuta biashara. Huyu leo amepata unafuu wa goli 3 kwa sababu amejaza viungo tupu. Sawa? Hakuna winga, kwa nini? Ni viungo tupu. Namba 10 tu ndo alikuwepo halisia, lakini wengine wote ni viungo. Ndio imemsaidia walau kidogo amepata goli 3. Nakwambiaje, yupo mtu atakuja kukaa goli 12.
Ndio.
Kaiga information ya Simba.
Goli ngapi? 12.
12.
Wazi.
Dozen.
Mimi hata uelezeo wenyewe nashindwa kwanza kueleza. Maana hali tuliokuwa nayo ni nzuri, ni nzuri balaa.
Hivi kitu kichwani mnatengeneza tengeneza vipi hiki?
Hivi vitu hiki kitu ni kofia brother. Hizi ni kofia, mawani kama unavyoona. Kwa hiyo ni vitu tu ambaye plastiki sema ni fashion. Tunaweka fashion kidogo ili tuzidi kuwapendezesha wachezaji wetu ili watuwe mkali mzuri ambaye tunajiweza kucheza vizuri.
Uliwaza nini kikaja kitu kama hiki?
Niliwaza mawani tu ili sisi tu tunaona, sisi tunaona mbali, hatuoni hapa. Hao ndugu zetu hao wanasema kwamba sisi tunacheza na timu mbovu si nini. Mimi ningeomba tu wasiwe wanacheza na hizi timu ambazo tunacheza nazo sisi. Maana nasema tunapiga goli nyingi, mara tunafanya hivi. Mimi ningeomba tu kitu kimoja, kama unaona timu mbovu imecheza na Simba wenyewe wasicheze, wachukue pointi tu, tunawaruhusu. Na bado watufikie ubingwa bado wetu.
Naomba kwa ufupi sana uzungumzie mchezo wa tarehe 18 kati ya Simba dhidi ya Yanga.
Tuzungumzie
Kwa ufupi tuzungumzie huo mchezo. Kwa kwako unauonaje?
Huo mchezo baba, mimi sipati picha kwanza. Kwanza niko vizuri. Wale ndugu zangu wale wameleta watu. Wameleta mtu mmoja mweupe mweupe kama nyanya hivi. Alafu wengine weusi weusi. Najua wale wamechukuliwa tu wacheza muziki lakini wameletwa hapa ili waje wacheze mpira. Katika kucheza kwao mpira hapa. Sasa unajua kachumbari ambaye na nyanya ambaye haijaiva na nyingine imeiva. Wanadai nyanya ile iva ndio inachanganywa ile nyanya pale zinakuwa zimeiva zote lakini hamna kitu. Ile mwenyewe pasi anatoa, akitoa hivi anatoa nje. Mimi ningependa nije nimpe hata viatu achezee. Maana najua viatu wa kuchezea hata hana. Mimi nimpe kiatu aweze kucheza mpira, akae hapa kwenye uwanja wa Mkapa hapa. Sisi tunamkaribisha sana, najua tunawapiga nyingi. Brother, mimi naongea leo. Tunawapiga bao 4 tu. Hizo ndio zinawatosha. Wasije wakasema oh sijui nini. Sisi tunawapiga hapo, tunawapiga vizuri tu bila shida yoyote. Mimi nashukuru sana kwa jina naitwa Alfani Rajabu, nimetokea Singida hapo.
Mchezaji Bernard Morrison, umeona uwezo wake na namna ambavyo Simba ameisaidia kwa leo. Kiwango chake wewe unakizungumziaje?
Baba, kile kiwango achana naye yule mtu. Kwanza unajua mimi niko ndani hapa na fujo sijaona, nimesikia tu kuna pasi ya mgongo sijawahi kuisikia. Mimi nimesikia sijaiona bado. Ila nataraji niende huko nitaiona tu kupitia hivi vyombo kama hivi.